Tumekuwa na tatizo la sukari zikiwa zinapanda na kushuka, lakini hata bunge lako hili tukufu mwaka huu tunaosema, tumesimama wabunge hapa tukiwa tunalalamikia bei kubwa ya sukari. Wabunge sisi tutakuwa watu wa ajabu kwa finance bill hii inayokuja ya kufanya marekebisho kwenye swala la sukari, tukaja wabunge tukafarakana wakati tunamtetea mlaji Mtanzania wa mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni juzi tu hapa Ramadhani ikiwa inakaribia, tukiwa bungeni hapa wabunge wamesimama sukari 8,000 kwenye majimbo yao, wakuu wa mikoa wanasema sukari 7,000 kwenye majimbo yao. Serikali inahangaika kwenda kufungua magodauni ya watu kwa ajili ya swala la sukari. Leo mwenyekiti, itakuwa ni jambo la ajabu na la kusikitisha. Serikali inachukua hatua Watanzania wapate sukari kwa bei nafuu, akasimama mjinga mmoja, mimi simjui, akatetea jambo la bei inayopanda ya sukari na kuongea vitu visivyoeleweka.
Mheshimiwa Mbunge, kanuni zinatukataza kutumia neno mbunge mjinga.
Mheshimiwa
Naomba uliondoe kwenye Hansard.
Mwenyekiti, mimi nilisoma Kiswahili na kwa sababu wewe ni mtaalamu wa Kiswahili mwenyekiti, daktari wewe, kabla sijaliondoa neno ungenipa fasiri sahihi ya mjinga ili niweze kuliondoa vizuri na Watanzania wajue tafsiri ya mjinga.
Mheshimiwa mbunge, naomba uketi. Naomba uketi Mheshimiwa mbunge. Secretariat mtatuandalia kanuni, nitakuruhusu baada ya kanuni. Nilimwomba Mheshimiwa Katani Ahmed Katani asitishe mchango wake ili niweze kumpa nafasi baadaye kidogo. Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Katani ametumia neno mjinga akieleza kwamba wale ambao wana maoni tofauti na yale ambayo anaeleza ni wajinga. Mheshimiwa Bunge, ni Bunge na mijadala ya nje ya Bunge Kuu ya Kiswahili imetafsiri neno mjinga kama mtu asiye na uelewa wa jambo fulani, lakini neno mbadala la neno mjinga ni mbumbumbu, baradhuli, na ni neno ambalo kinyume cha maneno mwerevu, kinyume cha maneno mwelewa. Mheshimiwa Bunge, tunaongozwa na kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, kanuni ya 71 H, J na J. Kwanza naanza na I, inasema mbunge hatatoa lugha ya matusi au ishara inayoashiria matusi au kumsemea vibaya mbunge au mtu mwingine. Na J, Mheshimiwa Bunge, kwa tafsiri neno mjinga linadhalilisha watu wengine. Naomba nimwalike Mheshimiwa mbunge afute kauli yake ili aendelee na mchango wake. Karibu Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafuta kauli ya neno mjinga na liondoa kabisa kwenye Hansard.
Asante, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye mchango wangu, serikali inapofanya intervention, sukari inapouzwa 6,000, sukari inapouzwa 7,000, sukari ikauzwa shilingi 5,000, serikali ikaingilia kati kurescue situation kwa ajili ya wananchi wa Tanzania wapate sukari kwa bei nafuu. Akapatikana mtu akataka kutetea watu ambao kwenye taifa hili ndio wanafanya hizo cartel ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine tunao ushahidi, tunaweza na kukupa ushahidi ukiutaka. Leo nataka nikupe mfano mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sukari inauzwa kwenye taifa hili Mkulima wa miwa anayelima miwa Kagera, mkulima wa miwa anayelima miwa Kilombero. Mimi ni Makonde, wa Makonde si kazi yetu, ni wamachinga, tunatembea tembea. Bei ya tani moja ya miwa Kilombero na Kagera ni tofauti, lakini bei ya sukari ni ile ile wanaoifanya. Leo inakuja sheria hapa inataka kufanya mabadiliko. Jiulize Mheshimiwa Mwenyekiti, ukanda huu wakala wa kuuza sukari yuko mmoja, yuko Dodoma hapa. Manyara hakuna wakala wa sukari pale. Mkoa wa Manyara hakuna wakala wa sukari. Pana jambo gani hapa? Haiwezekani kwenye taifa hili watu saba waweze kudrive wa Tanzania milioni 61. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Kilimo, mimi niwape comfort. Watanzania wana akili, wanaona dhamira ya serikali ya Dr. Samia, wanaona kinachofanywa na serikali ya Dr. Samia. Isingewezekana kwa miaka yote tumekaa bungeni hapa, kila mwaka sukari inapanda bei, serikali ikae kimya. Ikichukua hatua basi kunakuja na maneno chungu mzima. Lakini niwaombe waandishi wetu wa habari, wakati unaandika habari, mwandishi mzuri wa habari lazima balance story. Yapo magazeti yameandika habari page 4, sijaona balance ya story ya upande wa serikali wanasema nini, lakini wameweka taarifa kwenye magazeti. Sasa kama bunge, mwenyekiti, una namna ya kutuongoza. Kipindi kilichopita wapo watu waliandika taarifa ambazo hazikuwa na ukweli na bunge lilichukua hatua kuwaita, kuwahoji, kujua ukweli wa kile kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu saba, yani ni sawa na ng'ombe, umechukua ng'ombe wako alafu mkia sasa ndio unaongoza ng'ombe. Yaani watu saba wenye viwanda saba wanataka sasa wao ni mkia waendeshe watu milioni 61 wa Tanzania. Jambo hili haliwezekani. Na waheshimiwa wabunge wenzangu, bunge hili tulilokuwa nalo ambalo hatujamaliza, tumelalamika wote hapa bei ya sukari. Mimi niwaombe wabunge wenzangu, kama njaa zetu zitatoka tumboni zikahamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu. Kama njaa zetu zitatoka tumboni kuhamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu sana. Tutashindwa kufikiri kwa kichwa.
Taarifa, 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 Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nadhani kwa mamlaka nilionayo ni mruhusu aendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukupongeza na unanipa matumaini makubwa kwamba PhD yako haikuwa ya kuungaunga, Kiswahili sanifu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye bunge hili, tuwe tunayatafakari yale tunayo. Serikali inapochukua hatua kwa ajili ya kumlinda Mtanzania wa kawaida alo Tandahimba, Mtanzania wa kawaida alo Madaba, Mtanzania wa kawaida alo Kiteto, Mtanzania wa kawaida alo Longido, wabunge tunapaswa kusimama pamoja kuitetea serikali yetu.